Mambo ni mazuri ndani ya Swahili Media. Kama bado hujasubscribe channel hii, fanya kusubscribe right now, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification zote kwa ajili ya kuwa wa kwanza kutazama updates kali zinazowekwa hapa ndani ya Swahili Media kutoka ulimwenguni kote. Mimi naitwa Nezia Morris. Waswahili husema kwamba kila kizuri kina gharama, na inavyosema gharama haimaanishi gharama ya pesa tu, lakini inaweza ikakugharimu hata kisaikolojia pia. Leo mezani kwangu katika Swahili Media na update mpya kutoka kwa mwanadada Posh, mrembo anayetingisha kwenye mitandao ya kijamii ya socialite kutokana na figa yake matata sana. Jacqueline Obeid aka Poshy Queen amefunguka kuwa anamuonea huruma mpenzi wake kwa vile anapata tabu sana kutokana na umbo lake. Anapata tabu kivipi? Basi endelea kunisikiliza. Akizungumza na Ijumaa, Posh alisema kwamba kutokana na usumbufu anaoupata kutoka kwa wanaume wenye utu wanaomtaka kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, mpenzi wake huyo huwa anapitia kipindi kigumu sana. Nafikiri ni kutokana na wivu. Na nukuu maneno ya Posh, anasema kuna wakati huwa anamuonea huruma kutokana na usumbufu ninaoupata, hivyo huwa anajitahidi kupambana sana na hali hiyo. Kuna wakati unamwona kabisa amekata tamaa, lakini nampa moyo kila siku, alisema Poshy Queen. Yeah, that's how life goes kwa mameni wote wanaomiliki wadada wenye mishepu yao, watu na misambwanda yao bwana. Hem, tuambie hapo chini kama leo unamiliki mdada mkali mwenye mshepu wake. Je, na wewe unapitiaga hichi kitu ambacho anakipitia mshikaji right now au unachukuliaga normal tu? Hem, tuambie hapo chini kwenye comment. Lakini pia usisahau kushare na kulike kama bado hujafanya hivyo, na pia kama bado hujasubscribe fanya kusubscribe right now, na endelea kupitia video zote zilizowekwa hapa ndani ya Swahili Media. Mimi naitwa Nizia Morris, asante sana kwa kutazama.